Kuridhika na hapo ulipo. Ile tabia ya kusema ni sawa, ile tabia ya kusema it's okay, ile tabia ya kusema Mungu yeye anajua, ile tabia ya kuona ni kawaida. Ndio somo letu la leo. Hiyo tabia tunatakiwa kuiacha. Mwambie jirani yako hiyo tabia sasa kwa sauti, hiyo tabia baraka. Umeona, kupokea na vitu ambavyo Mungu ametuahidia vinatakwa. Biblia inasema ombeni nanyi mtafanyaje? Bisheni nanyi mtafanyaje? Tafuteni nanyi mtafanyaje? Hakusema tu muombe alafu kubisha na kutafuta mkuweke pembeni. Yaani hayo mambo matatu yanafanya kazi kwa pamoja. Ukisema unaomba, ukimaliza kuomba tafuta. Ukimaliza kutafuta taka. Ngoja nikwambie, Biblia inapoeleza kwa yule mwanamke alikuwa anamfuata kadi 18 Luka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inachotueleza pale, ukisoma kwa hali ya kawaida utaona kana kwamba alienda akarudi, alienda akarudi, alienda akarudi. Mimi hata kama ni mimi, ukienda nyumbani kwangu ukarudi, nyumbani kwangu ukarudi, nyumbani kwangu ukarudi, nyumbani kwangu ukarudi, sitashughulikia shida yako mpaka umenitaka. Mwambie jirani yako, mpaka umenitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaongea na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kutaka, Biblia inasema alipoona amechoshwa, kaudhiwa kwa kumfuata mara kwa mara na kutaka haki yake, yule mwanamke mjane hakuishia kuomba. Hebu mpe jirani yako tano, mwambie yule mjane hakuishia kuomba, alitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hepi ameenda wapi? Yaani nilikuwa nataka nisome sasa. Amina, upo pale Elisha. Fungua neno la Bwana katika Yoshua 18. Yoshua 18 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tuwe makini sana. Mimi sitenda mbali kwa sababu sasa hivi saa 6 kamili. Nataka dakika 40 hivi tuwe tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?
Amewapa. Tukirudia kwa msisitizo, Yoshua anaongea na wana wa Israeli. Wakati huo wana wa Israeli wako pale Shilo. Ukizungumzia kwa habari ya Shilo, maana yake ni mji uliokuwa umechaguliwa wa kwanza kuweka madhabahu ya Bwana kabla ya Yerusalemu. Biblia inasema Shilo ndiko sanduku la agano lilipokuwa kabla Wafilisti hawajalitwaa kutoka kwa wana wa Israeli. Biblia ndivyo inavyosema. Biblia inaeleza hema la kwanza la kukutania la wana wa Israeli lilijengwa wapi? Shilo. Kwa hiyo Shilo was the temple of God. Shiloh was the tabernacle. Shiloh was the altar. Yaani maana yake Shilo ilikuwa ni kanisa. Shilo ilikuwa ni sehemu takatifu. Biblia inasema Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa wamekutana, rudi mstari wa kwanza pale Shilo. Kama leo hii watoto wa Mungu wa SEIC tumekutana Shilo, tupo kanisani. Yaani kuna watu hapa leo wakitoka na mafunuo ya kuwa wachungaji, Kristo ataanzisha the temple of Shiloh. The tabernacle of Shiloh. Yaani ataanzisha kanisa la wapi? La Shilo. Si kama mstari kakusimamia tu unaanzisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pa mahali mlima wa Shilo. Hiyo ndio ilikuwa sehemu madhabahu ya Bwana iko. Na Biblia inasema wakasimamisha hema ya kukutania, wakakutana pale. Kwa sababu tu walisimamisha hema, Biblia inasema na nchi ilikuwa imeshindwa mbele yao. Sema na nchi ilikuwa imeshindwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi tulivyoweka madhabahu hapa, mbingu ikasimamisha hapa huduma. Oh, ulimwengu wa roho, yule wa adui shetani ukashindwa mbele yetu. Ulimwengu wa magonjwa ukashindwa mbele yetu. Ulimwengu wa kushindwa ukashindwa mbele yetu. Na ule ulimwengu wa umaskini na madeni ukashindwa mbele yetu. Ungekuwa unaelewa ungempigia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ilikuwa imeshindwa, lakini wana wa Israeli hawakujua kwamba nchi imeshindwa mbele yao. They didn't know. Nchi imeshindwa, lakini hawakujua kwamba imefanyaje? Imeshindwa. Kama leo hii tuko kanisani, lakini hatujui kwamba yule adui aliyesimama kutuzuia tusiwe matajiri. Biblia ilishasema, Yesu pale msalabani alitamka akasema imefanyaje? Utajiri ni wetu. Lakini hatujui. We don't know. Hatujui. Yaani tumekuwa kama watoto wadogo. Ndio maana hata Biblia inasema mtoto ili arithi, lazima mtoto hawezi kurithi akiwa mtoto. Lazima awe mtu mzima aelewe. We don't know. Tuko katika utoto. Mwambie jirani yako, tuko katika utoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile nchi ilikuwa imeshindwa. Yule adui alikuwa ameshaangushwa, lakini hawajui. Joshua ndo anapata mafunuo, akaona katika wale watoto walikuwepo watatu wanne brave. Katika kabila za wana wa Israeli tunajua ziko kabila ngapi? Ziko kabila ngapi za wana wa Israeli wote? Acha hizi ambazo zilikuwa hazijagawiwa. Zile za wana wote wa Israeli ziko 10 na ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa zile hapa saba hazijaona, 4 zilikuwa tayari zimeshapata urithi wake, na moja urithi wake ulikuwa unajulikana. Wao walikuwa ni makuhani, hawakutakiwa kurithi sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ilivyo hata kanisa la leo. Unajikuta katika kanisa zima wawili, watatu ndio wanajua sifa ya namna Mungu anavyoweza kubariki. Ndio wanajua kwamba hii nchi imeshatengwa kwa ajili yetu. Ndio maana unakuta mmoja akachomozwa, akaruka, yule ana biashara yake nzuri, yule maisha yanaendelea, lakini the rest wote bado. Mwambie jirani yako, mchungaji anachukia sana umaskini. Mwambie jirani yako, mshike kabisa mkono kwa sauti, kwa shauku. Mwambie mchungaji anachukia sana umaskini. Mchungaji anachukia sana roho za madeni. Let me give you, ngoja nikupe shuhuda moja, nikupe namna moja shetani anapofanya kazi. Shetani anafanya kazi ili amfanye mtu awe maskini. Anafanya kazi kwa kutumia roho mbili, roho ya umaskini na roho ya madeni. Hizi roho zikikuvamia, hata pepo linapata nafasi kwa wepesi. Litakuja pepo la kunung'unika, litakuja pepo la kuona wivu, litakuja pepo la usuda. Hata ukiwekewa mkono, hata kabla hujawekewa mkono, mtu akikemea toka, kwa sababu una roho.
Roho ya madeni ilileta hayo mapepo ndani yako, unalipuka tu. I hate poverty. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo sitawaambia mnatabiriwa muwe matajiri.